Naam, sina shaka hujambo kabisa na nikukaribishe katika tukio hili ambalo tunakwenda kuliangazia hivi sasa ni kuhusiana na washindi ambao tunaendelea kuwatafuta kupitia CRDB Federation Super Cup Challenge. Tuko hapa hatua kwa hatua na wewe mshabiki wa CRDB, lakini kubwa zaidi kama ambavyo nimetangulia kusema ni katika wale washabiki, amini mashabiki 10 ambao tumewapata, washindi watatu ambao ndio tunawatafuta hapa hivi leo. Watakapopatikana basi wataongozana na Yanga katika mechi away katika michuano ile inayohusisha vilabu barani Afrika. Adam Bwana yupo hapa, yeye ni manager content kutoka CRDB, lakini kumbuka mimi ni Ulama Eid Salum Kidedea. Tuko pamoja, twende hatua kwa hatua. Kuna draw tunakwenda kuifanya pale. Katika ile meza inaonekana kuna vile vitufe tunaviita vile. Ndani kuna majina kule. Vile viko 10, lakini majina ya mashabiki watatu ndio ambao watafaidika. Lakini leo hapa wapo watano katika 10 ambao wamefika katika studio zetu. Tutawaita hapa washindi, watazungumza experience yao toka mwanzo. Lakini Adam, nafikiri ni kukaribishe ili uweze tusalimiane kwanza. Habari za wakati huu?
Safi kabisa, sijui wewe.
Safi, mambo yanaenda vizuri.
Mungu ni mwema.
Tuko vizuri kabisa.
Tuko vizuri kabisa.
Naam, kuna list ambayo tutakwenda kuiweka tuitazame. Katika runinga yako tumekuwekea hapo listi top 10 ikiwa imeandikwa hapo. Ni mchakato wa muda mrefu ambao umekuwa na mafanikio makubwa sana.
Ni kweli. Naam, tulianza almost mwezi mmoja uliopita kipindi chetu tukielekea kwenye finali ya Federation Cup kati ya Yanga na Singida Black Stars. So kulikuwa kuna raundi tatu. Raundi kubwa ya kwanza ilikuwa tulianzia kwenye social media, kwenye Instagram page ya CRDB Bank Sports, ambapo kwa siku 10 mfululizo kila siku tulikuwa tunauliza swali moja linalohusiana na benki pamoja na mashindano, and then tulikuwa tuna washindi wa 20 kila siku. Kwa hiyo baada ya siku 10 kuisha tulikuwa tuna washindi jumla 200. Kwa hiyo mtu alikuwa akicomment jibu sahihi pale ana comment na timu yake anayoshangilia kati ya Yanga au Singida Black Stars.
Okay.
So finali ilivyoisha baada ya Yanga kushinda, basi sisi tukaondoa wale wa Singida Black Stars wote tukabaki na wale Yanga.
Wale wa Yanga.
Ambao walikuwa kama 139 hivi.
139.
139. Sasa hawa tukasema ili nyinyi muweze kujipambanua lazima mfanye miamala ya sim banking. Unajua tuna kampeni yetu ile ya humu tu. Kwa hiyo wakafanya miamala na kwa siku 7 mfululizo. Kwa hiyo sisi tukaenda tukaangalia katika wale 139, 10 wenye miamala mingi zaidi ndio hao unaoona hapo leo.
Okay. Na nikwambie kuna John Ernest Sai, Rafaeli Nyabigendi Makuru, Victor Bonventure Godian, Beatrice Stimus Mbunda, lakini pia yupo Ayubu Ramadhan Muhangada, Kariba Joseph Didi, Benedicta John Mayala, Abdallah Juma Isa, Charles Anton Mhando na Joshua Robert. Top 10 hiyo.
Naam.
Sasa hii top 10 bwana imepatikana hapa na ndio wako kwenye kinani bakuli yetu pale. Na muda mchache tutakwenda kuangalia hii draw ambayo itaendeshwa na Adam Bwana, ni meneja maudhui wa CRDB. Kuna vitufe vya zambarau pale, vya orange, si orange na green ambayo iko hapo. Tutaangalia kitufe kipi kitakuwa kitaibuka washindi zaidi kwa kutoa wale watatu ambao tunawategemea. Adam, tunaweza tukaanza draw yetu tuweze kupata washindi watatu ambao watanufaika na mechi away ya Yanga watakaposafiri kwenda kucheza. Kumbuka Yanga inashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Naam, karibu sana.
Na lakini kabla hatujaanza naomba niwakumbushe tu watu kwamba tuko hapa na watu wa Gaming Board kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hii shughuli ni ya haki na usawa kabisa. Kwa hiyo mtu asiwe na hofu. Chochote tunachokifanya hapa tunasimamiwa. Ya, kwa vigezo na masharti. Naam. So, niweza kuanza?
Unaweza kuanza.
Naam. Naona washindi Rose na Wadunda pale mpaka huko tunasikia.
Rose hivyo,
Kwa wale ambao wako hapa studio. Haya, niko tayari kwa ajili ya cha kwanza.
Uko tayari kutoa cha kwanza?
Hiki hapa. Rafael Nyabigendi Makuru.
Na katika ile top 10 alikuwa nafasi ya pili. Lakini hapo ndio ameokotwa yeye.
Hapa ameokotwa, kwa hiyo atakuwa ni wa kwanza katika ile list ya watu watatu.
Katika list ya watu watatu.
Yes.
Ametoka kwenye kitufe cha kijani. Rafael Nyakuru.
Naam.
Okay. Haya. Unaweza kukoroga tena.
Sawa, tuendelee.
Uko tayari kutoa cha kwanza?
Okay.
Na nafikiri nataka nitoe kidogo ufafanuzi. Cha kwanza umekichukua juu.
Nafikiri mshindi wa cha pili ungechukua chini.
Hiki sio kama kimetoka chini kabisa.
Kilikuwa juu.
Hiki kilikuwa juu. Basi hamna shida, tunarudia. Haya.
Swadakta kabisa.
Naam.
Sahihi.
Sawa. Huyu yeye atakuwa ni nani? Huyu ni Charles Anthony Mhando.
Charles Anton Mhando.
Yes. Huyu yeye anakuwa ni mshiriki wa pili ambaye anafanikiwa kuingia kwenye ile top 3.
Wa pili
Kwa hiyo tunakuwa tumebakiwa na chance moja.
Chance moja. Unaweza ukatia neno kidogo kuondoa hofu. Naona watu wengine sasa mapigo ya moyo yakiwa yanakwenda kwa kasi zaidi.
Ya, labda kama hatujataja wa mwisho, niwakumbushe tu kwamba hawa washindi watatu kaka Kidedea watasafiri na Yanga kwenye mechi yao ya kwanza ya away ya Champions League.
Ndio. Ndege moja.
Ndege moja. Kwa hiyo kama CAF akisema bwana Yanga wamepangwa kucheza Nigeria mechi yao ya kwanza ya away, basi hawa mabwana na mabibi kama akitokea mwingine hapa wataenda Nigeria.
Ndio. Okay, CRDB
Yes, ambao safari imelipiwa kila kitu. Yaani yeye aje tu anapumua basi.
kila kitu nagharamia. Okay. Ndio uzuri kuwa na CRDB.
Yeah.
Aha.
Twende ya tatu.
Tuendelee na shughuli yetu tumpate watatu.
Naam. Hebu nipe ushauri. Sasa nichukue cha katikati, cha chini au cha juu?
Hapo sasa cha kijani tumekipata, cha njano hiyo tunasema orange tumeipata.
Orange.
Sasa tuende kwenye zambarau bwana.
Ya juu ya chini maana ziko
Ya zambarau kwa sababu ilianza juu, tuchukue tu juu.
Tuchukue juu. Basi mimi naanza naenda na hii hapa.
Haya.
Okay.
Takosekana mwanadada mmoja kweli? Sijui. Sijui.
John Ernest Sai.
John Ernest watatu huyu.
Sai. Huyu ni watatu. Kwa hiyo huyu ndo anatufungia mchakato mzima.
Jamani, draw imekwenda kwa uwazi kabisa na mashabiki watatu katika wale 10 ambao waliingia katika kinyang'anyiro cha kuwapata mashabiki watatu wamekushapatikana katika draw ambayo imechezeshwa hapa na Adamu Mbwana, na tumeona katika vitufe vitatu orange, zambarau pamoja na kile cha green. Mashabiki watatu wametoka pale. Kwa hiyo hawa wamenufaika na ule mpango mzima wa CRDB Federation Super Challenge ya msimu huu ambao watakwenda kuongozana na Yanga katika mechi ambayo Yanga ratiba ikitoka katika shirikisho la soka barani Afrika CAF, wawakilishi hao wa Tanzania kama wanakwenda kucheza Misri, wanakwenda kucheza Nigeria ama Algeria ama kokote kule barani Afrika, basi wataambatana na wananchi.
Naam. Naam. Sasa sijajua katika hawa watano ambao tuko nao hapa studio kama kuna watatu ambao wako hapa.
Nafikiri tuweze kuuliza katika majina matatu katika hao watano ambao wamefika hapa. Nafikiri tumebahatika kupata mmoja atakuwepo.
Tumebahatika kupata mmoja. Okay, labda aje atuambie anajisikiaje yeye kuweza kupata nafasi hii, na wale wengine naamini wanatutazama kupitia Azam TV, basi nao tutawatafuta wapate nafasi.
Anajisikiaje? Hao nafikiri ambao kama wamekosekana hapa, kama nilivyosema utaratibu kwamba walikuwa wanafuatilia moja kwa moja.
Yes.
Kwa hiyo kwa vyovyote na wao watakuwa wamejitazama kwamba wapo hapo.
Ni kweli.
Watakuwa na furaha sana huko walipo hapa na shaka aina yoyote.
Yeah, bila shaka.
Na mpango huu Adam utakuwa endelevu kwa CRDB kwa misimu inayokuja ama ni
Naam. Uzuri ni kwamba kila mwaka unapokuja au kila msimu unapoanza kunakuwa na jambo lingine jipya.
jambo lingine?
Kwa hiyo inaweza ikawa ni mwendelezo huu, lakini tukaja na jambo lingine ambalo ni zuri zaidi.
Okay.
Lakini uhakika ni kwamba kila msimu tutakuwa na jambo jipya kwa ajili ya mashabiki, kwa sababu mashindano sio tu kwa timu na wachezaji, lakini pia mashabiki nao wana play part kubwa sana. Yes.
Okay.
Naam.
Na tumekuambia katika mashabiki watatu na yuko mmoja atatuambia yeye katika hawa watatu yeye ni nani na amejisikiaje kuwepo miongoni mwa mashabiki watatu ambao wataongozana na Yanga katika michuano ile ya Ligi ya Mabingwa katika mchezo wa away, maana yake mchezo wa ugenini ambao Yanga watapangiwa katika ratiba ambayo itatolewa na shirikisho la soka barani Afrika CAF. Karibu sana. Ungesimama hapo tuweze kuzungumza, utuambie jina lako nani na umejisikiaje kuwepo katika ule utatu pale.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa John Ernest Sai. Ndio niliyebahatika kuwa mmoja kati ya washindi watatu. Nafurahi sana.
Okay. Anasema amefurahi sana kuwepo katika washindi watatu. Nafsi ama tunasema ulikuwa mapigo ya moyo yanakwenda mbio wakati vinachaguliwa pale na Adamu Mbwana.
Kiukweli nilikuwa sitegemei kama hata nitakuwa kwenye hao watu watatu.
Kwa sababu list ya watu 10 alafu vitufe vipo 10 na vyenyewe. Kwa hiyo mimi nimekuja hata sijajiandaa kama nitakuwa mshindi. Kwa hiyo nimekuwa surprised sana kwa jina langu kuwa miongoni kati ya majina matatu.
Okay.
Ndio.
Na wewe una furaha yako ikoje katika mechi hiyo ya kwanza ya away ambayo utasafiri na wananchi?
Kwanza nafurahi pia Yanga ni timu yangu, kwa hiyo
Imekuwa bahati nyingine ya pili kwako.
Yeah.
Yanga ni timu yangu, alafu ndio kwa mara ya kwanza itakuwa mimi kwenda kuangalia mchezo wa kwanza nje ya nchi. Kwa hiyo nina furaha sana na naisubiri kwa hamu sana.
Unaisubiri kwa hamu sana.
Ndio.
Sasa neno lako kwa wale ambao pengine mlikuwa wote katika nafasi ya kwanza mpaka ya 10, wale watu 10, wale 7 ambao hawakuwemo katika ile nafasi tatu ambazo nyewe mmefanikiwa, labda neno lako la kuwatia moyo ni lipi?
Cha kuwatia moyo tu ni waendelee kufanya miamala na CRDB. Mimi mwenyewe nilikuwa siamini kama itatokea hivi, kwa sababu nilikuwa nikiona yani stage zinavyozidi kwenda watu tunazidi kuwa wengi, tumeanza 139. Nikasema hapa nitapita kweli, lakini nikaa hivyo, nikaendelea kufanya miamala, nikaendelea kufanya miamala, nikapita kwenye wale 10 na mwisho nimetokea pia miongoni kwa wale watatu. Kwa hiyo wasikate tamaa, waendelee kupambana, na kama alivyosema nafasi bado ziko nyingi. Labda muda mwingine itakuwa ni zamu yao sasa.
Okay. Adam bwana, pengine kama una neno la kumpa miongoni mwa washindi katika hao watatu.
Naam, labda mimi niko na swali tu la mwisho kwamba katika wachezaji wa Yanga ni mchezaji gani ambaye yani he's looking forward kumuona au kukutana naye na kuongea naye?
Wako wengi, lakini kwa kuwa nimepewa nafasi ya kumtaja mmoja, Na hamu sana ya kukutana na Captain Shark.
Ndio. Captain.
Yeah, Dickson Job.
Dickson Job.
Dickson Job, yeah.
Amekujibu bwana. Haya, nafurahi sana siku ya kukutana na Dickson Job.
Basi hiyo yani limeisha hilo.
Limeisha hilo.
Yeah.
Sawa, nikushukuru sana. Sasa ni muda wako, mimi nakupongeza sana. Ukapumzike na tuweze kufuatilia yale mengine ambayo yanakuja. Na unaona jinsi ambavyo CRDB imekuwa karibu sana na wateja wake na watu wake.
Naam.
Kwa zawadi nyingi ambazo wamekuwa wakizitoa, lakini hata hii ni zawadi kubwa sana.
Yeah, ni kweli kaka Kidedea, tumekuwa tukifanya hizi challenge mara nyingi sana kwenye social media pages zetu, ikiwa ni moja ya sehemu ya kuwa engage watu na kuwaonyesha thamani yao kwetu kwamba tunajali uwepo wao kwetu. Kwa hiyo naamini itakuwa ni experience nzuri kwao.
Naam, Adamu bwana, labda pengine shughuli ndio imeisha hapo. Nami ni kushukuru kwa kuwepo katika draw hii. Nafikiri wakati mwingine na mimi naweza nikawepo katika utatu.
Kila la heri. Shukrani sana.
Naam, tuko naye hapa Adamu Bwana, yeye ni manager content kutoka CRDB, tukiwa tume kuja kuweka hiyo draw, kuichezesha draw na kupata washindi watatu ambao tayari tumekushawapata pale, lakini dhumuni kubwa ni hawa watatu ambao wamepatikana. Hawa sasa watasafiri na Yanga katika mechi ya away pindi ratiba itakapotoka, kama Yanga watakwenda kucheza Afrika Kusini, Misri na kwingineko barani Afrika. Ulikuwa nami pia hapa Ulama Eid Salum, hadi wakati mwingine nikutakie tu siku njema, endelea kutazama Azam TV. Kwaheri.